Habari za jioni ndugu mtazamaji wa Katuni Television, katuni za Kiswahili. Leo tumetembelewa na meneja uzalishaji wa vipaji, kwa maana ya kwamba kutafuta talent tofauti. Basi wewe kijana, karibu unayesikiliza nafasi, kama una kipaji chochote, kuna mambo mazuri kutoka kwa madamu wetu hapa kutoka Talent Show. Hawa huwa wanatafuta vipaji na kuwawezesha vijana. Karibu sana Madamu Angela kutoka kampuni yenu. Alright, unaweza ukatuambia na vipi mtu anaweza akashiriki kwa ajili ya kuweza kupata au kuingia kwenye kinyang'anyiro hiki? Karibu sana dada Angela, mkurugenzi. Ndiyo, asante wewe mtazamaji anayeniangalia na wanaopata hizi taarifa, ni ya kwamba kushiriki utakuja hapa jijini Dar es Salaam na audition yote itafanyika hapa. Ikifanyika hiyo audition hapa, tutapika wale 10 bora ambao ndio wataenda na hili jambo letu mpaka siku ya mwisho. Kwa hiyo kwa yeyote anayetaka kushiriki, linaanzia kwanza Dar es Salaam, litafika sehemu nyingine yoyote, lakini ni Dar es Salaam tu hapa hapa. Kwa hiyo vijana wote nchini wanakaribishwa, watakaokuwa na bahati yao basi tutawachukua siku hiyo hiyo. Umri ni kuanzia miaka 18. Usisahau kuja ukiwa full, jiandae na onyesho letu litaanza this February Mos, pale katika uwanja wa Tanganyika Packers. Karibuni. Thank you very much. Nashukuru kupata nafasi hii kuwepo katika television hii, maana imekuwa ikifanya mambo makubwa sana na kusikika. Sitakuwa nina mengi. Foundation hii kwa ajili ya kutafuta vipaji tumeanzisha talent show ambao itakuwa inahusianisha na mambo ya kuimba na ushindanishi. Alafu mshindi mmoja atakayejishindia mwishoni ataweza kupata milioni 50, ataweza kupata nyumba pamoja na gari na mtaji wa kwenda kurekodi nyimbo zake, kwenda kufanya mambo makubwa katika dunia. Ni hayo tu, ningeomba vijana wengi wajitokeze ili waweze kupata fursa hii, ili waweze kutoboa kimaisha. Kwa hiyo kijana unayefuatilia kwenye hii television, fanya hima ili uweze kupata fursa hii. Asante. Kama una swali mtangazaji. Oh, wale wenye mnaweza mkapata nafasi hapa. Karibuni wenye vipaji tofauti. Kama unajua kupiga akapela, vocapela na nini, karibu hapa ili uweze kufanya mambo yako vizuri. Asante sana wewe kijana uliokuwepo hapa, tembea na hii fursa ili mambo yaweze kuwa vizuri na maisha yako yakaenda barabara. Kama ulikuwa una ndoto na kipaji, usikae mtaani kuimba, njoo uchukue hii nafasi ili uweze kutoka. Alamsiki. Hivi mwanangu, si nilishakukatalia kurudi usiku? Mpaka saizi unarudi usiku. Tuko wawili na mimi mama yako, unajua afya yangu ilivyo. Nilishakuomba usirudi usiku mwanangu. Shida ni nini? Na wewe ndio uliobaki, wewe ndio baba yangu, ndugu yangu, mama yangu. Unatafuta nini huko usiku? Si bora sawaje siku hata waje wakuumize. Na unajua hapa kijijini wakati mwingine simba wakali huwa wanakuja na wanyama. Sasa wewe unapenda tu kurudi usiku. Sipendi tabia mwanangu, badilika basi. Ukiondoka wewe nitabaki na nani? Jamani, tafadhali nisikie basi. Hebu nenda kachukue chakula huko ule ulale. Na kesho tuamke tuwahi kwenda shamba.
Ah mama, naomba basi msamaha. Si unajua wakati mwingine tunaenda kuangalia kwenye video, mabanda ya video mama. Kazi zote nafanya mama yangu. Shule nimemaliza toka darasa la 7. Hapa maisha magumu, shambani, kuchota maji kwenye kuni, jioni natakiwa ni enjoy na wenzangu mama. Kuna mambo nijifunze kabla sijala, lakini mama leo si unafahamu na kipaji kile cha kuimba? Bandani pale wakati wa kuangalia taarifa ya habari imeonekana mama kuna tamasha litaanza la kupata vile wale watu wenye vipaji. Sasa na mimi mwanao mama, si unafahamu na kipaji cha uimbaji, natakiwa mjini niende na mimi nikajaribu bahati yangu, na kule mjini wanaanza tarehe 1 mwezi wa pili mashindano ya vipaji utapata milioni 50, nyumba pamoja na gari. Naomba nikajaribu mamangu.
Ni sawa tu mwanangu, lakini sasa hali yetu ni mbaya, nauli tutapata wapi? Na mjini hujawahi kufika, utafikia kwa nani na utalala wapi? Hiyo ndo hofu yangu mwanangu. Hata tukuku tuwili tunaweza tukakamata tukauza. Je, ukishindwa hapo na hela tutapata wapi? Na nauli hapa mpaka mjini ni shilingi 30,000. Sasa tunafanyaje? Mimi nakubalia mwanangu, ingawa nitabaki kinyonge, ila uende ukajaribu, maana kuna watoto wengi wa maskini wanajaribu alafu wanatoka. Sasa kuja kukuche, tutajua tutafanyaje, tuanze kujichanga, angalau nipeleke hata kuku pale kwa yule tajiri. Akikubali tuuze na mahindi debe moja hayo bebe ngapi uende, na nitakufungia na chakula kabisa uende nacho huko mjini mwanangu. Ni kweli mimi nitakupa baraka zote uende, sawa? Kula kwanza ulale. Kesho tukitoka shamba tutapanga mipango vizuri, sawa eh? Haya
Mama, na mimi nilikuwa ninafikiria sana, nikasema je, nikakwambia, nikajua utakataa mama, lakini kwa sababu umenifungulia moyo wako na baraka zako mama, niache nikajaribu. Huenda siku moja tutaishi kwenye nyumba ya nyasi kama hii na tembe. Baba mwenyewe hayupo, alishaondoka, ndugu wenyewe ndo hivyo hatuna. Kwa hivyo mimi nafikiri mama, hili ni jambo jema mama yangu. Na mimi nilikuwa na kaakiba, ingawa sijawahi kukwambia mama, katatusaidia kwa ajili ya kwenda mjini. Nikajaribu bahati yangu. Kuhusiana na swala la kukaa na kulala maradhi, sijui Mungu mwenyewe atajua, hata kwenye madaraja nitalala ili tuweze kufanikiwa mama. Mama, nakupenda sana mama yangu. Nakupenda sana mama. Na mimi nataka ni fight uwe kama wamama wengine hapa kijijini. Maana na sisi tunadharaulika sana hapa kijijini mama yangu. Hilo wala hata usijali, ondoa hofu. Mungu atafanya njia.
Asante mwanangu, nimekupa baraka zote. Kwa hiyo wala hata usijali, tutajua nini cha kufanya, sawa? Haya, uende ukapumzike baba. Mwanangu, nimepata furaha nikwambie, kiasi chote cha pesa nimepata. Kwa hiyo mimi nitakupa 100,000 uende nayo huko mjini, ikusaidie kipindi chako chote ambayo unataka kufanya haya mambo yako. Na Mungu akutangulie. Kwa hiyo jiandae, kesho uage baadhi ya majirani ili kesho kutwa asubuhi uondoke, sawa eh? Sawa kabisa mwanangu eh? Mimi najua tu utafanikiwa. Maadamu nakupa baraka zangu na kufungulia ulimwengu wote. My kid, thank you very much, na uende ukaniwakilishe vyema mama yako, sawa? Jua mama yako anakusubiri, sawa? Watoto yatima mara nyingi ndio wao wanatoboa. Kwa hivyo uende ukafanye kazi kwa bidii. Usinisahau mama yako, sawa? Haya, baadaye. Mama, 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 unahangaika mama kwa ajili yangu. Basi mama, mama, nikienda mjini sitakusahau mama. Nitajitahidi, najua hujabakiwa hata kitu. Na umeuza kuku kwa ajili yangu. Nakushukuru, nakushukuru sana. Naenda kupambana mama. Nikirudi mama, narudi mimi na mafanikio tu. Sawa mama, asante na kushukuru.
Mama ibe boy, wala hata una haja ya kulia mwanangu, sawa? Nami utanifanya nilie zaidi na hali yangu. Nimekupa baraka zangu zote, uende mwanangu, sawa? Hauna haja ya kulia. Aga marafiki zako vizuri, waambie na yule Bishostito, najua hapa kijijini, umuage vizuri naye akufungulie njia, sawa? Haya.
Mama, sawa, nimekubali mama, asante. Mpenzi Emi, mimi ni mtoto wa mama. Nalia kwa kukwambia kwamba nimekaa hapa kijijini kwa muda mrefu, maisha unayafahamu. Ni time ya kuondoka mjini kwenda kutafuta maisha ya mimi, mama yangu pamoja na wewe mpenzi wangu wa muda mrefu.
Hivyo nakuaga, kesho nitakuwa nikiondoka asubuhi kwenda kwenye yale matangazo kama umesikia kwenye TV kutoka kwa wanatafuta vipaji maalum. Nimemuaga mama, mama kaniruhusu niende. Naongea kwa masikitiko makubwa na kuacha, nitakuomba uwe mwaminifu. Naenda kufaiti huko maisha. Kwa jitahidi sana kunilindia heshima yangu. Mambo yakikaa vizuri, nitakuja nitakulea kibonge wangu, we sawa. Lakini ndio hivyo, ujue naenda kujaribu bahati yangu. Who knows? Inawezekana nikafanikiwa. Sawa, niombee heri yako. Wow. Wow. Wow, wow, wow. I'm happy for you baby. Wewe nenda ukafaiti huko, mimi nakuombea mwenzako, eh? Na ubonge wangu huu usije ukaniacha, eh? Ukifika mjini ukaanza kuona vidogo vidogo, alafu mimi ukaniona ni mbaya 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 mbaya. Baby wangu, we nenda. Mungu akujalie na akufunulie njia huko ambako unakwenda. Mimi na mama yako wote ni sawa, ni Mungu tu wapi hapa duniani. Na nenda ka enjoy. Mimi naamini utafanikiwa na utakuwa tuna maisha mazuri. Sawa, lover boy. Lover boy wangu, handsome wangu. Hivi tuko kijijini, je huko mjini? Tafadhali nitakuja kukufuata na ubonge wangu niwafumue wote. Na hao wanaokupa hiyo sijui audition, edition, sijui nini nini idea, na sisi wenyewe hatujasoma. Kwa hiyo kila la heri.
Jamani, yani umenikubalia niende. Nashukuru sana. Kama nitakavyokuwa mjini vile nakumbuka nikipaza sauti yangu nikiimba kwenye ile wanaita audition. Yani wewe ubaki basi na mama yangu vizuri, umtunze. Awe ndiye mama yako pia, maana najua atabaki ahuzunike sana mama yangu. Asante sana kipenzi changu Bonge Nyanya, na ujitahidi kufanya kazi na kulima. Mimi naenda kutafuta. Sawa my dear, maisha yatakuwa tu mazuri, hakuna mtu mzuri zaidi yako. Huko mjini nasikiaga tu watu wanaenda wanapotea, wanatafuta wachumba, ila sio mimi. Mimi naenda kutafuta maisha, mpenzi wangu. Maisha ya kijijini mabaya.